Ajali nyingi zikionekana kushuhudiwa katika maeneo kadha humu nchini hata baada ya juhudi za serikali kuboresha miundo msingi ikiwemo barabara. Watu 15 wakiwemo watoto saba waliaga dunia na wengine tisa kupata majeraha mabaya katika ajali iliyotokea katika eneo la Twin Bridge Mau Summit kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret. Hii ni baada ya matatu iliyokuwa ikitoka Nairobi kuelekea Eldoret kugongana ana kwa ana na basi kubwa la kampuni ya Classic Kings iliyokuwa ikitoka Kongo kuelekea Tanzania. Waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Molo.
Boom! Ya, imekonga ile gari ingine ilikuwa imekuja mbele, alafu akalalamika sema mutoke. Watu wakaanza kutafuta yeye, na yeye akatoka wa kwanza. Mimi nilitoka wa kwanza kwa gari, nilitoka ku fenêtre nikaondoka.
A Nissan matatu that was being driven from Nairobi to Eldoret. And it happened that the bus was descending a hill and the Nissan matatu was ascending a hill, and the driver of the bus lost control of the bus, and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident, I want to confirm that we have lost 15, we have confirmed we have lost 15 lives, 8 adults and 7 children aged between 1 year and 15, 1 year and 15 years. And again, we have 7 people who have been injured, and all of them have been taken to Molo Sub-County Hospital, where they are being treated. Others, about 38 of them, escaped with minor injuries, and they have been treated. They have been checked by the Red Cross personnel, and they are well, they are stable. And those who have been at the hospital, they have been managed by the medical staff who are there.
Maafisa wa polisi kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu walifika eneo la tukio na kuokoa wasafiri waliokwama katika mabaki ya magari hayo.
I work with Kenya Red Cross. So we only want to confirm what the OCPD has said. We've been able to work with them closely, the Molo Sub-County Hospital Ambulance, and also the fire brigade from Molo, and also the well-wishers. The information is as it has been indicated, and we will still continue to give our updates as we proceed. Thank you.
Aidha, wakazi waliofika katika eneo la tukio walitoa wito wa kurekebishwa, kuboreshwa na kupanuliwa kwa barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret na hasa eneo la Twin Bridge ili kupunguza ajali.
Jambo ambalo ningependa kutisisa maanani kwamba hii barabara hapa, especially hapa Twin, imekuwa mahali pa kifo sana, na ningeomba serikali kwamba kuna hii project ambayo ilikuwa imewekwa ya Rironi Mau Summit. Ningeomba hivi ianzie Mau Summit to Rironi kwa sababu hapa imekuwa mahali pa kifo sana. Kitu nyingine unaona kwamba saizi imeanzia Ngata kwamba kuexpandiwa barabara kuonyesha kwamba Rironi Mau Summit ita delay. Ningeomba tu waanze kwanza na Mau Summit Rironi kwa sababu unakuta pale junction tena ajali huwa inafanyika. Tafadhali tuanzie Rironi Mau Summit ili tuzuie maafa mengi. Hapa imekuwa shida sana na watu wawe waangalifu wakati wanaposafiri, especially hii mteremko. Hii mteremko ni shida sana. Wale madriver waangalie kabisa, wakifika hapo waangalie mteremko.
Magari hayo yalikokotwa hadi kituo cha polisi cha Mau Summit huku uchunguzi zaidi ukianzishwa. Fredrick Wambua, Undugu TV.